Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Honeyguide ni ndege ambaye anakueleza asali ilipo. Kwa kuwa aina hii ya ndege hana uwezo wa kuweza kulina asali, hivyo humtegemea sana mwanadamu ili amwezeshe naye apate chochote kupitia asali hiyo. Ndege huyu miaka kwa miaka kafanya urafiki na wanadamu, hasa wale waishio mapolini. Kwa kuweza kumtafuta na kumjua zaidi, ni aina ya ndege anayepatikana zaidi barani Afrika pamoja na Asia. Ikiwa Afrika anapatikanika kwa wingi zaidi na ni vizazi vingi vya ndege huyu ukilinganisha na barani Asia. Ndiyo maana jamii ya Wamasai wanapotafuta asali polini humtumia ndege huyu, na hivyo kuwa rahisi sana kwao kuweza kuipata asali. Daima Wamasai hupiga mluzi kumuita honeyguide, naye hutoa ishara ya sauti na kuruka mti hadi mti kuonyesha nyuki walipo ili mwanadamu huyo aweze kutoa asali. Kama ambavyo nimeeleza awali, honeyguide hana uwezo wa kutoa asali, bali anakuonyesha ili ukitoa umwekee masega, naye ale. Anapenda sana mayai ya nyuki na watoto wa nyuki. Honeyguide katika tumbo lake lina uwezo mkubwa sana wa kumeng'enya nta tofauti na ndege wengineo. Jambo la kushangazwa ni kwamba akikueleza asali ilipo alafu ukashindwa kumpatia hata kidogo, hukasirika sana kiasi kwamba siku nyingine ukimuhitaji aweze kuonyesha asali, yupo tayari kukupeleka sehemu ya hatari ambayo yawezekana ikawa na wanyama wakali. Hii kidogo inashangaza na kukanganya akili. Kwa ufikirio kuhusiana na ndege hii, inaonyesha ni kwa namna gani uwezo wake wa akili unavyoweza kujipambanua. Kwanza ni ndege mtafiti wa kutambua kile kitu anachokipenda kiko wapi kwa wakati huo. Hebu fikiria mwenyewe, katika dunia yetu hii ambayo tunaishi, ingetokea ndege wengi wa aina hii, unafikiria maendeleo yetu yangeenda kwa kasi kiasi gani? Yawezekana hatuwajui ndege wengine wa kuweza kutuonyesha vitu vingi vya thamani vilivyoweza kujificha, vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Endapo wanadamu itaja itokee siku tuipate vema lugha ya wanyama, lugha ya ndege, jamii kama hawa, yawezekana itatusaidia nasi kurahisisha maisha yetu tunayoyaishi, tofauti na vile ambavyo wanadamu tumekuwa tukiamini sisi peke ndio wenye uwezo mkubwa, na tukiwaona wanyama kama hayawani hawajui chochote.